Kati ya Mungu na mizimu.
Sasa unaposikia mafundisho ya kuhani mwonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha, ndipo unapo kumbe nilikuwa kule mbali, natakiwa nitoke kule nije mahala sahihi.
Nilikuwa nafanya makosa, Nije hapa.
Umenielewa vizuri? Ndio maana nikakwambia vile vile kwamba mimi imani yangu kama tunafika mahala tunataka kwenda vizuri, mtu anayekuwa mwenyekiti Simba au Yanga ni lazima awe ni gwiji wa kabumbu, amebobea.
Lazima awe ni gwiji wa mpira.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Si kwamba waliopo ni wabaya, lakini yani ndio maana mimi napenda sana kutoa mfano kwa chama chetu cha Mapinduzi. Hawakupi uongozi kwamba tu umepata kadi ya CCM miezi miwili mitatu alafu wewe unakuwa, haiwezekani.
Kiongozi,
Lakini Simba na Yanga inawezekana, umekata kadi ya Simba miezi mitatu iliyopita, wewe tena kiongozi sasa.
kwa sababu mzigo upo.
Ndio kwa sababu wewe tayari, kumbe umenijibia swali wewe.
Nishakuelewa.
Yaani humu mfukoni mambo mazuri. Sasa unaenda kutusaidia nini sasa?
Mambo yanakuwa ni mazito.
Simba umeijua lini?
Umejua lini misingi ya Simba unaijua?
Eh? Mimi nilikuwa nafanya kazi Uhuru na Mzalendo kama miaka kama mwandishi wa habari kama miaka nafikiri 40 au 35 imepita.
Kama mwandishi wa habari, watu hawajui hili jambo iliyopita.
Pale kulikuwa na kantini nzuri sana, chakula kizuri, na nakula kwa kuponi, shirika linalipa, sio mimi nalipa, shirika linalipa.
Shirika.
Lakini nilikuwa nakataa, namuomba chief mle kwenye mambo ya magazeti kuna machief,
Maodita, machifu editor, yeah.
ma editor, chief editor, mhariri, namuomba mpaka ikawa imezoeleka, mwacheni akale kwa baba yake mzee Bamchawi.
Muhariri.
Mzee Bamchawi alikuwa na hoteli, Amiri Ali Bamchawi,
Baba nani? Bamchawi ni AKA.
mmoja wa wenye viti wa Simba ambao ni maarufu, alikuwa ana hoteli pale pale Mwendokasi pale opposite yale zile nyumba, ukiingia Mwendokasi hapa mtaa wa nani gerezani pale kari, ule mtaa unaitwa ni mtaa wa Msimbazi, unaanzia kukamata unaenda mpaka Fire, iko klabu ya Simba.
Mwendo kasi ipi? Gerezani Kariakoo.
Sasa kwa huku chini kwenye Mwendokasi pale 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 mlango wa Mwendokasi inaelekezana na nyumba ya marehemu Amiri Ali Bamchawi, amewaacha watoto wake pale, eh?
Msimbazi Road ile. Unapita unapita Uhuru.
Kwa hiyo mimi alikuwa na hoteli yake anapika pilau, alikuwa anamuita Amiri Mapilao. Alikuwa anapika sana pilau. Kwa hiyo mimi naomba kazini kwangu Uhuru na Mzalendo, wanaambia mpeni gari akale kwa babake. Yule alikuwa mwenyekiti wa Simba, kwenda kula pilau
Kwenda kula pilau. Na kantini unapika vizuri.
sana, kila variety, lakini pale kwa Amiri Ali ni pilau tu.
Na wewe ni mgonjwa wa pilau.
Mimi mgonjwa wa pilau, alafu nataka kumuona yule mzee, yani navyoipenda Simba, nikimwona yule mwenyekiti na enjoy sana, naona raha sana.
Una enjoy. Unatamani siku moja na wewe utakuja kuwa mwenyekiti.
Asikujua.
Uko kujua kama utakuja kuwa mwenyekiti.
Asikuwahi kujua kabisa kabisa.
Ilikuwaje ukawa mwenyekiti?
Ni Mungu tu.
Ni Mungu. Basi tutakuja kudadisia hapa.
Ni Mungu.
Hemed Suleiman Morocco, kaimu kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, akitaja majina ya nyota ambao wataingia kambini siku hii ya leo kwa ajili ya mchezo wa kufuzu AFCON 2025, na nyota ambao wamerejeshwa ni pamoja na Salum Kapombe, Shomari Salum Kapombe, lakini pia Simon Epigudi Msuva aliyekosekana, lakini pia ameongezeka Aishi Manula, ameongezeka pia Novatus Dismas Miroshi. Hawa ni baadhi ya nyota ambao hawakuwa wamejumuishwa kwenye michezo ya awali, lakini kwa sasa wamejumuishwa. Na Msuva juzi ametoka kufunga bao zuri sana dhidi ya Al Tarab kule Iraq, na akiwa ni moja kati ya nyota ambao katika wachezaji wa kigeni waliofanya vizuri katika ligi kuu ya Iraq, yeye akiwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo timu imemjumuisha katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na yupo katika kikosi hichi kwa uzuri kabisa. Na ukimtazama wachezaji ambao wameitwa mwingine ni Abdulrazak Hamza ambaye yeye amejumuishwa akiwa mchezaji wa Simba, lakini hajapata nafasi ya kucheza mara nyingi sana kwa hivi karibuni baada ya injury ambayo aliipata, lakini kwa ufitini wake ambao ameufanya, mazoezi anayofanya, timu imemjumuisha kwenye kikosi chake cha timu ya taifa Tanzania. Lakini pia nyota kama Ibrahim Mohamed yupo, lakini hajaonekana hapa. Nondo Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto sijamuona kwenye kikosi, lakini nimeona Jobu, nimemuona Ibrahim Ahmad, nimemuona nyota mwingine nafikiri kwa Yanga kwa mabeki ni hawa wawili ukimjumlisha na Mzize ambaye amejumuishwa. Kwa hiyo ni baadhi ya nyota ambao wameitwa kwenye kikosi cha Young Africa kwa ajili ya mchezo huo. Ethiopia mechi yetu dhidi yao ambao wao ndio walikuwa kwa wenyeji wamepeleka Kongo, ambapo ukimaliza kucheza mechi yetu wanacheza tena na Kongo pale pale.
Kongo.
Kongo nafasi ya kufuzu
Wao wakicheza Kongo na sisi, halafu wao wanacheza na Kongo Aha.
pale pale wakiwa wageni. Kwa hiyo wamepeleka mechi yao pale pale ili wakimaliza wacheze pale pale mechi yao. Na sisi tukimaliza mechi ya Kongo tunakuja hapa Tanzania kucheza na Guinea.
Aha.
Hawa Guinea ndo hawa kina Pin-Pin Camara, mlinda mlango wa Simba.
Hii ni kufuzu sasa, sio CHAN.
Hii sio CHAN, hii ni AFCON.
Ni AFCON. Hii ni AFCON. Kuna ya CHAN.
Ya CHAN ndio ile tumeshafuzu CHAN kwa sababu sisi ni waandaaji.
Kwa kucheza.
Kwa kucheza tulifungwa.
Yaani raha ni kufuzu kwa kucheza.
Lakini situmo.
Kuna tofauti, unajua hivi vitu tusivichukulie poa. Kama tumeshiriki tumeshindwa. Kwa mfano tungekuwa tuandae.
Tungekuwa tumetolewa.
Maana tulikuwa tumetolewa. Na sidhani kama kuna logic kama mtu anaandaa na atakuwemo alafu acheze tena. Unajua sisi wa Afrika vitu vyetu, ndio nasema hivi, vitu vyetu wa Afrika, all over Africa, bado vina shida.
Yaani kama anaandaa usiqualify.
Kama huyu mtu kuandaa kwake kunamfanya tayari amequalify. Kwa nini sasa anacheza tena?
Anacheza tena. Kumdhalilisha au?
Sio kumdhalilisha, ni kupoteza resource
Lakini
ambazo bado anazihitaji. Anyway, mimi si mtaalam sana, kila mtu ana maoni yake kwa sababu akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kwa mfano, unasema huyu ni kaimu kocha wa timu ya taifa. Yupi ni kocha wa timu ya taifa? Ana kaimu nafasi ya nani?
Ya aliondoka.
Labda nielimishe. Aliyeondoka kwamba yani huwezi ukakaimu kwa mtu ambaye ameondoka, yani atarudi. Si ndio?
Kocha aliyekuwa na kaimu si yeye walimpunguza baada ya maneno maneno ya Ivory Coast.
Kocha wa timu ya taifa ni nani?
Ni Hemedi Suleiman Morocco.
Maanake huyo ni kaimu. Huyo ni kaimu. Yeye kocha mwenyewe
Alikuwa nani? Adel Amrouche.
Adel Amrouche. Kwa hiyo huyu bado ana kaimu na Adel Amrouche atarudi lini? Unajua kuna vitu no.
Ya Kaduguda wanataka kunisababisha mimi nigombanishe na watu.
Asikugomba, ni sisi tunajadili. Na haya tunayojadili vingine ni manufaa kwao, kwani kwa sababu unapokaimu
Ndio. Kwa hiyo ngoja apewe timu.
na inaweza kuwa inamsononesha, unakaimu miaka mingapi na kocha hayupo?
Haijafika miaka lakini.
Hata kama ni siku ni miezi 5, 6, 7.
Sitangu tu kwenye AFCON.
Kwamba huyu kwa mfano Benchikha aliwaambia Simba na kwenda kumhudumia mke wangu, si ndio? Sasa kumhudumia mke wako unachukua na wasaidizi wote.
Mimi nilijua unakuja huko huko.
Ni mifano. Ni mifano.
Sawa, ni kweli.
Unajua bado tuna shida ya management. Lazima tukiri hapo.
Sawa, Kaduguda.
Na ndio maana Mama Samia kaliona anaanzisha sekondari zenye michepuo ya mchezo.
Ya football.
Yule mama inampongeza sana kwenye hilo.
Tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Kwa kuanzisha nini?
Sekondari zenye michepuo, sio mpira, michezo.
Kwa kuna somo la mpira. Na nikisema mpira nafunga michezo.
Unafunga. Mpira ni sehemu ndogo ya michezo.
Ndogo katika michezo. Ndio maana wewe unasoma football science.
Ni sports science.
Sports science.
Mpira huko ndani yake basketball, sijui nini.
Nikisema football science. Cricket,
Jinsi gani unaweza mimi zamani nilikuwa na nilivyofika pale siku moja alikuja doctor, yuko doctor mmoja anaitwa Dr. Tiboroha. Alikuja na tulikuwa tunasoma siku hiyo somo la recruitment ya wachezaji. Umeona eh? Sasa wakati Okwi anakuja Simba, mimi ndio katibu mkuu. Umenielewa?
Emmanuel Arnold.
Emmanuel Arnold Okwi anakuja Simba, mimi ndio katibu mkuu wa Simba.
Okwi.
Sasa vigezo tulivyokuwa tunaangalia, yani sasa unapoingia darasani sasa, kwa mfano sasa siku ile ile somo aliloleta yule dokta, si nilisikitika. Alafu nikasema hivi, kumbe sisi ndio maana wakati mwingine hata mafanikio hatupati, tunakwenda kwenye vitu yani bado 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 tuko nyuma sana. Mimi wakati namrecruit Arnold Okwi, of course kushirikiana na makocha na wengine tuliokuwa Friends of Simba na wengine, umeona eh? Tulikuwa tunaangalia footwork,
Uwezo wake wa kupiga.
uwezo wake wa footwork. Yani footwork maana yake sio kupiga. Footwork maana yake jinsi anavyoweza kutumia miguu yake katika ku control mpira, ufundi kupiga, kutoa pasi, hiyo ni footwork.
Kucontrol mpira, ufundi wake, Majoijo.
Umeona eh? Na katika skills za mpira hakuna skills ngumu kwa kocha yoyote na mchezaji yoyote kama skills mbili, shooting na heading. Na ndio maana magoli ya vichwa ni machache mno kwenye ligi na ni ngumu kulitoa.
Na likipatikana ni ngumu kulitoa.
Na katika mimi watu niliowaona kwa umri wangu Waliokuwa ni maestro wa vichwa katika nchi hii. Nimeona kama wawili watatu, wengine hasa wawili.
Wape sifa zao.
Kitwana Manara Property. Yaani mpira unaweza kupita kama futi 6 mbele yake. Akadive kabisa kama vile anadaka mpira. Tap, na uwezo kukamata cha kitu.
Ruka tuone.
Alafu nikamwona tena Mkigoma mwenzangu mwingine anaitwa Abedi Mziba. Tekero.
Tekero.
Acha.
Ukisema Abedi Mziba unamalizia neno Tekero.
Acha.
Bana, tunarejea hivi punde na
wengi Juma Kampala. Basi nisihitaji hiyo Yanga.
Ngoja, unakuja kuitaja, lazima uhitaji. Bana.